Nakuja na aina ya pili ya uchawi ambao unaotokana na watu, mtu wa mbali. Leo nazungumzia uchawi ambao unatokana na mtu wa mbali, sio mtu wa karibu. Uchawi wa mtu ambao unatokana na mtu ambaye ni wa mbali, huu una unafuu kwa sababu unaweza kupona yeye asitambue na asikufuatilie. Pia vile vile hawezi kukuona na hawezi kupata taarifa zako. Huu ni uchawi ambao nasema ni mzuri kama ukiwa ni mtaalamu, ukishautambua ukapiga ukafungua, kisha ukafanya dua ya kinga au dawa za kinga ukampa mlengwa. Huu ni uchawi safi simple sana. Huu ni vyepesi na wengi huwa wanaponaga. Uchawi ambao mtu anaweza kupoteza maisha mara nyingi sana ni uchawi wa karibu, lakini uchawi wa mbali ni vigumu, kwa sababu ukishapona hajui. Kwa hiyo huu ni uchawi ambao ni simple, haunaga shida, huu unatibika kwa haraka sana zaidi, ikiwa lakini una elimu, lakini sio hivi hivi tu, lakini una elimu ya kutambua na kufungua. Hii nikasema nilete kwenu ndugu zangu, tujue uchawi ambao wenye unafuu katika mtu aliyepigwa na uchawi wa mtu aliye mbali. Huu ni mzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tushare na kusubscribe kwa ndugu na jamaa, ili mambo mengine yaweze kwenda. Ni ndugu yenu Kigongo, napenda kukuombeni tushare na kusubscribe kwa ndugu na jamaa. Unaposhare na kusubscribe utakuwa ni mwanafamilia. Ina maana ninapokuwa natoa clip ni vyepesi kufahamu na kutambua. Hii itakusaidia kujua baadhi ya mambo. Usidharau. Mtandao unaweza ukakunufaisha na mtandao unaweza usikunufaishe. Haya yanayofundishwa kwa mwenye uelewa na ueledi ni jambo la msingi, na unaweza ukawa na daftari ukawa unajifunza, unafuatilia hichi kimezungumzwa, tiba yake nini, tiba yake nini. Nitakuja kuzungumzia namna gani ya kufuta chale, chale hizi za wachawi. Chacha, unaamka usiku unakutana umechanjwa, au namna gani unaweza ukajihifadhi usiweze kuchezewa usiku ukiwa umelala. Naomba ushare ndugu yangu, uwe mwanafamilia, ili yanaojiri hapa uweze kukumbana nayo, ukawa na daftari lako unaandika hichi hichi. Ipo siku utafungua biashara, utakuwa unafanya biashara zako, mambo yaendi, kumbe tayari hapa kuna mambo kama hayo unaweza ukaandika, ukafungua biashara, ukaona pesa haionekani, ukachukua ile dawa ambayo nimefundisha huko nyuma ya kujikinga na chuma ulete, ukajikuta unatumia, unaweka kwenye biashara yako na faida unaiona. Wala ina gharama kubwa na wala sio kubwa sana, ni dawa ndogo sana tu, lakini ni kubwa kwa yule ambaye asiyejua. Ndugu yangu, niunge mkono tuweze kushare na kusubscribe ili tuwe familia moja.